Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Leo tutapitia kitabu cha Amos kwa ufupi, tuweze kutafakari katika kitabu hiki. Tutaweza kusoma kitabu hiki chote, lakini kwa mafungu mafungu. Kitabu hiki nimekigawanya katika mafungu manne, kwa tutapitia katika mafungu hayo manne, lakini leo tutaanza na sehemu ya kwanza ambalo ni fungu la kwanza, ni sura ya kwanza mpaka sura ya pili mstari wa 16. Hii ni sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili tutasoma sura ya 3 mpaka sura ya 6 mstari wa 14. Halafu hapa inazungumza juu ya sababu za adhabu ya Israel, na sehemu ya tatu itakuwa ni maono ya hukumu, ambapo sura ya 7 mpaka sura ya 9 na sura ya 9 mpaka na sura ya 7 mpaka ya 9 mstari wa 10. Hiyo ni sehemu ya tatu. Alafu sehemu ya 4 ni sura ya 9 mstari wa 11 mpaka mstari wa 15, ambapo anazungumza juu ya matumaini ya wakati ujao. Na hapo unaona anazungumza juu ya mambo ambayo unayaona katika Agano Jipya. Anazungumza juu ya urejesho, kwamba Mungu atakuja kwa ajili ya masalia wale wachache, Mungu atakuja kurudisha taifa hili la Israeli. Kwa hiyo tutasoma sura ya kwanza mpaka sura ya pili. Hatutasoma moja kwa moja, lakini tutasoma mistari michache michache. Na nikukumbushe tu au nikufahamishe kwamba ufahamu kwamba huyu Amos ndo nabii wa kwanza kabisa miongoni mwa manabii wote unaowajua katika Agano la Kale. Ni nabii wa karne ile ya 8, karne ile ya 8 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, ndo nabii wa kwanza kabisa. Huyu anawatangulia wote akina Isaya wanakuja baadaye. Kwa hiyo ni nabii ambaye ana ujumbe mzito kwa taifa la Israel. Na nabii huyu anaanza kufanya kazi wakati ufalme wa Israel ulikuwa umegawanyika kaskazini na kusini. Ufalme ule wa Yuda na ule ufalme wa Israel ile ya kaskazini. Baada ya kufa kwake mfalme Suleiman mwaka wa 930 kabla ya Kristo, ufalme wa Israeli uligawanyika katika sehemu mbili. Makabila ya Yuda na Benjamin, haya mawili yalibaki upande wa kusini. Hawa waliendelea kumtii mfalme mpya Rehoboam mwana wa Suleiman. Lakini yale makabila mengine ya kaskazini, yale 10, wakamwasi mfalme, wakajiweka chini ya uongozi wa Yeroboam, mtu ambaye hapo mwanzo alikuwa moja wa majemadari wa Suleiman. Kwa hiyo wakamfanya kuwa mfalme wao. Kwa tangu wakati huo ufalme wa kusini ukajulikana kwa jina la ufalme wa Yuda, na ule wa kaskazini ukaitwa ufalme wa Israel. Sehemu zote mbili zilikuwa falme ndogo, karibu zinalingana, ni kama tawala za kichifu za hapa Afrika. Kwa hiyo raia wao wengi wa mataifa haya wengi walikuwa wakulima, na sana sana walifanya biashara katika mazao hayo ya kilimo, umeona, lakini hawakuwa na uwezo mkubwa kama yale mataifa ya kisasa, kama wale majirani zao walikuwa wanawazunguka. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Amos hiki na hata Hosea anazungumza juu ya wakulima, mizabibu na nini, anazungumza juu sana sana ya mazao, watu jinsi gani wanafanya. Kwa hiyo ni taifa ambalo lilikuwa ni mataifa mawili ambayo yalikuwa ni madogo. Taifa moja lililogawanyika katika mataifa mbili lakini madogo madogo ambayo yalikuwa bado pia ni machanga. Kwa hiyo Israeli na Yuda walikuwa na uhusiano wa kidamu kwa sababu yote yanatokana na Yakobo. Na walikuwa na lugha moja na bado waliwaheshimu baba zao wale wale, akina Yakobo, akina Yusufu, Ibrahim na Isaka. Umeona? Kwa hiyo watu bado waliweza kutembea kwa urahisi kutoka kaskazini kwenda kusini, umeona, pamoja na kuwa na hizo tofauti zao. Kwa hiyo sababu moja kwa matukio kama ni walikuwa na tofauti za ibada.
Na tofauti hizi za ibada zilikuja baada ya Yeroboam kuona kwamba sasa hawa Waisraeli wakiendelea kwenda kule Yerusalemu kuabudu, maana yake inaweza kutokea wakamwasi. Kwa hiyo akatengeneza madhabahu mbili huko Bethel na Gilgal. Umeona? Kwa hiyo huko wakaweka sanamu za ng'ombe ambako watu walikuwa wanaenda sasa kuabudu kule, ili kwamba wasivuke, maanake wale wa kule Samaria wasivuke kutoka Israel na kuja Yuda. Lakini watu wa Yuda waliendelea kuabudu Yerusalemu. Lakini bado ukisoma katika sasa sura hii unakuta kulikuwa na mataifa ambayo yalikuwa, kuna mataifa sita ambayo yanatajwa katika sura hii ya kwanza, ambapo unaona mataifa haya yako mataifa matatu ambayo yalikuwa yana undugu na Israel yanayotokana na wale majirani, lakini bado yako mataifa matatu ambayo ni mataifa ambayo hayana uhusiano na Israel, kama wale wa Edom wanatokana na Esau. Kwa unakuta ni mataifa ya jirani, lakini yalikuwa yana undugu. Kwa hiyo mfalme wa Israeli wakati alipoishi Amos, nimekutajia kwamba alikuwa anaitwa Yeroboam, na unasoma habari zake katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa 14 na sura ya 14 mstari wa 23 hadi 29. Wafalme wa Pili sura ya 14 mstari wa 23 hadi 29, unaona utapata habari za mfalme Yeroboamu wa pili, mfalme wa Israel, akiwa makao yake makuu pale Samaria, na wakati huku kusini akiwa mfalme Uzia, lakini baadaye alikuwepo Uzia. Ukisoma katika hiyo sura ya kwanza unaona hapa anasema siku za Uzia na Yoash. Kwa hiyo alikuwepo Uzia, hapa anamuita Hazaeli, lakini Hazaeli ndo Uzia huyo. Unaona? Kwa hiyo baadhi ya mataifa yaliyozunguka falme za Israeli na Yuda yalikuwa makubwa na yenye majeshi makubwa kama Waashuri, lakini Waisraeli walikuwa wao wana majeshi dhaifu. Wakati Amosi anapoishi, mfalme wa Ashuru ulizipita falme nyingi kwa kuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo walikuwa na tabia ya uchokozi kwa sababu walikuwa na nguvu. Na Waashuru hao walikuwa ni watu wakali na wenye wanaopenda vita. Kwa hiyo walipata nguvu ya kutawala katika maeneo makubwa ya nchi na pwani za hadi bahari ya kati, kaskazini ya Palestina mpaka Ninawi. Mwaka 841 kabla ya Kristo, mfalme wa Ashuru aliitwa Shalmanesa watatu. Huyo alivamia Sham na kumlazimisha Yehu ambaye wakati huo alikuwa mfalme wa Israel kumlipa ushuru. Kwa hiyo watu wa Israeli kwa sababu walikuwa hawawezi kufanya vita, kwa hiyo Yehu alikubali kulipa ile ushuru.